Kumekucha, kumekucha katika maeneo ya Jangwani ambako leo kwa mara ya kwanza mchezaji aliyekuwa akipiga na klabu ya Simba Clatous Chota Chama akiwa amewasili katika viwanja vya mazoezi vya wanajangwani huko nchini South Africa. Lakini Chama ameonekana kama kutokuwa na furaha hivi na kikosi hicho kwa mara ya kwanza kabisa mara alivyoonekana katika video mbalimbali iliyopostiwa na wanayanga. Chama ameonekana katika jimu ya na wachezaji wenzie huku akitos na Mudathir Yahaya, huku Mudathir akiwa amenuna kabisa kuonesha kwamba ni namna gani huyu mwamba amefika katika timu hii. Clatous Chota Chama anajiunga na wananchi akitokea klabu ya Simba mara baada ya kutoelewana na kumaliza mkataba wake. Anakuwa mchezaji wa pili kujiunga na wanajangwani mara baada ya Jonas Mkude katika msimu uliopita ambaye alijiunga na wanajangwani akitokea klabu ya Simba mara baada ya kushindwa kuelewana na baadhi ya viongozi. Hivyo ni mioyo ya wanasimba imeumia kwa kiasi gani mara baada ya kumwona Chama akiwa rasmi katika jimu ya Yanga akifanya mazoezi. Kwa hiyo sasa ni rasmi kabisa, Chama sio mali tena ya Simba bali ni mwanajangwani. Clatous Chota Chama ambaye mpaka sasa jezi yake imefichwa, haijulikani atavaa jezi namba ngapi, lakini katika gym hiyo ameonekana akiwa na jezi ya Yanga ambayo ina maarufu sana katika msimu uliopita, jezi ya njano, akifanya mazoezi. Watu wote, kila mtu na matazamio yake, anasubiri katika viwanja vya soka mbalimbali ambavyo Chama atapata nafasi kukitumikia katika klabu hiyo. Je, ataweza kukiwasha kama alivyokuwa na klabu ya Simba? Mimi na wewe tumekaa hapa tukisubiri. Endelea kufuatilia Tanzania 360 News kujua kila kitu kitakachoendelea katika viwanja vya soka ili kujua je, Clatous Chota Chama atakiwasha kama alivyokuwa Simba katika Champions League na ligi. Kama kuna siku ambayo ligi itawaka moto, basi msimu huu ligi hii ya Tanzania itakuwa imewaka moto. Kila mtu masikio na matazamio ni katika msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania bara. TZ360 News itakuletea matukio haya mubashara kila wakati, kila muda. Ona sasa, ligi imechangamka, ligi imewaka.